Mwezi Machi tarehe ya 2 mwaka 2026, Mungu ametupa nafasi tena ya kutafakari. Tulitafakari jana tarehe 1 na leo tuendelee tulikoishia ili tuweze kujifunza zaidi. Itakumbukwa kwa wale ambao mlifuatilia jana, tulikuwa tunazungumza kidogo kuhusiana na msomi mmoja wa Biblia anaitwa Nikodemu, ambaye alimfuata Yesu kiuficho uficho kutaka kujua kwa nini Yesu anaonekana wa tofauti kwa maana ya mafundisho yake na kwa maana ya miujiza anayoifanya. Na tulisoma kutoka kitabu cha Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Sasa leo nataka tuendelee kutafakari kwa kuendelea tena pale mstari wa 9. Nikodemu akamuuliza, mambo haya yanawezekanaje? Yesu akamwambia, wewe ni mwalimu mashuhuri wa Waisraeli, nawe huelewi mambo haya? Amini, amini ninakuambia, sisi tunazungumza lile tunalolijua na tunashuhudia lile tuliloliona, lakini ninyi watu hamkubali ushuhuda wetu. Nimewaambia mambo ya duniani, nanyi hamkuniamini. Mtaniaminije basi nitakapowaambia mambo ya mbinguni? Mstari wa 13, hakuna mtu yeyote aliyekwenda mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka tuendeleze hapo tulipoishia mara ya mwisho jana hiyo, kutafakari neno gumu ambalo Yesu alikuwa ameongea na Nikodemu, akimwambia kwamba ili uweze kuona kuingia ufalme wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili. Na Nikodemu, kama tunavyoona hapa, alitamaushwa na maongezi hayo. Nawezaje kuzaliwa mara ya pili? Ndio maana hapa ameanza na swali, hii inawezekanaje? Na maswali kama haya yameonekana na kwingineko ambako Mungu alitaka kufanya jambo kivingine. Itakumbukwa kwa wale mnaoamini habari ya kuzaliwa kwa Yesu, wakati malaika alipomtokea Mariamu na kumwambia habari za yeye kupata ujauzito na kuzaa mwana, Mariamu aliuliza, hii itakuwaje? Maana it is very uncommon kwamba bikira kama mimi ambaye sijamjua mwanamume nijikute nina kitumbo hicho, ndani kuna mtoto, alafu mtoto azaliwa aitwe mtu wa kawaida. Kwa hiyo naye aliuliza vivyo hivyo, inakuwaje? Na hapa tunamuona Nikodemu naye anahoji jambo hili linawezekanaje, kuonesha kwamba hili jambo sio la kibinadamu. Na nafikiri maswali kama haya yapo pia hata kwetu sisi katika hali ya kawaida. Ukimwambia mtu uzaliwe mara ya pili, anakutazama, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kumbuka tunazungumza habari ya msomi, mwanafilosofia, nabii, mtume, mtu muhimu sana aliyewahi kuwepo duniani anayeitwa Yesu, ndiye aliyekuwa anazungumza mambo haya ya kwamba ili uweze kuona kuingia ufalme wa Mungu au kwenda mbinguni kama wengi wetu tunavyo tamani, lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Sasa mstari wa 13 ambao ni mstari muhimu sana kwa tafakuri yetu ya leo umeendelea mbele kidogo na umesema vizuri zaidi. Nikiurudia unasema, hakuna mtu yeyote aliyekwenda mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Sasa mimi nimetafakari sana hili eneo nikapata mambo machache sana ambayo pengine na wewe mwanafunzi kama mimi ambao tunajifunza unaweza ukawa unajiuliza maswali haya. Yesu anasema hakuna aliyewahi kwenda mbinguni.
isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Kwa wale ambao mnatamani kwenda mbinguni, kwa wale ambao mmekusanyika kwenye nyumba za ibada, kwa wale ambao mko kwenye mfungo kama mimi na wengine, ili kuweza kujitia nidhamu kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu ili awahurumie, awarehemu, mwisho wa siku mwende mbinguni. Yesu hapa anatoa majibu mepesi, lakini ukiyatafakari yana maana. Anasema hakuna aliyewahi kwenda mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Tafsiri rahisi ni hivi: hauwezi kwenda mbinguni kama hujatokea mbinguni. Hauwezi kwenda mbinguni kama hujatokea mbinguni. Na tukirejea tafakari yetu ya kwanza kwamba lazima mtu azaliwe kwa maji, yani kwa Roho, azaliwe katika familia ya Mungu, awe mwana wa Mungu, awe ni sehemu ya wana wa Mungu, apate vinasaba, apate nature, apate asili ya mbinguni. Mtu lazima apate asili ya mbinguni, azaliwe kwa familia ya mbinguni. Huyo mtu ndipo anaweza kaenda mbinguni. Sasa hapa amesisitiza kwamba hakuna aliyewahi kwenda mbinguni isipokuwa yule aliyeshuka kutoka mbinguni. Kwa kama mtu unataka kwenda mbinguni, sharti la kwanza lazima utokee mbinguni. Lazima uzaliwe kutokea mbinguni, uwe mzawa. Mbinguni hawaendi wageni wageni. Huwezi kutoka duniani ukaenda mbinguni. Unatakiwa umetokea mbinguni kwanza, ukaja duniani, ndipo unaweza ukaenda mbinguni. Sasa swali la msingi ambalo nadhani wengi wanaweza kawa wanajiuliza, sasa mimi natokeaje mbinguni? Maneno tuliyosoma mwanzoni yameweka wazi kwamba tunazaliwa kutokea mbinguni kupitia Roho na kupitia neno. Maana yake ni kwamba kuna aina fulani ya fundisho ambalo liko tofauti na fundisho la kibinadamu, fundisho la duniani. Maana yake hapa kuna mafundisho mawili, kuna fundisho la duniani na kuna fundisho la mbinguni. Fundisho la duniani ndo hili limetutia ujinga, limetutia tamaa, limetutia wivu, hasira, ugomvi, nafsi zetu, ile center, ile CPU zetu zimefunikwa na kujazwa na fundisho la duniani, fundisho ambalo linageuza utu wetu wa ndani unakuwa ni mwovu, unakuwa ni utu ambao umejawa hila, umejawa na kila aina ya ubaya. Utu unajengwa na fundisho, utu hautokezei tu. Ndio maana ulipozaliwa, ulizaliwa kwa familia yako, pengine ulipokuwa mtoto, utu wako labda tuseme ulikuwa ni mtupu, lakini ule utu kaanza kupokea mafundisho kuanzia kwenye familia yako. Wakakufundisha namna ya kula, wakakufundisha namna ya kucheka, wakakufundisha namna ya kuongea. Ndio maana si ajabu nashangaa familia moja, watu wanatoka familia moja wanaongea sawa. Wakakufundisha hata namna ya kutembea, wamekufundisha namna ya kukasirika, wamekufundisha namna ya kureact kwenye situation mbalimbali, wamekufundisha namna ya kupenda. Na ulivyotoka hapo nyumbani, baadaye ukaenda shule, shule nayo ukakutana na walimu, ukaenda kwenye shule sorry, ukaenda kwenye shule ambazo zina mitaala. Kuna mahali nasikia kuna mitaala ambayo mpaka imetengenezwa inayofundisha ndoa za jinsia moja. Mitaala ipo, maana yake ni fundisho limetengenezwa makusudi kabisa, fundisho la duniani limetengenezwa kuhalalisha jinsia tatu au jinsia kuoana, mtu kuwa na uhuru wa kuoa jinsia sawa na wewe. Ni fundisho, yani utu wetu wa ndani unameza mafundisho tangu ukiwa umezaliwa.
Unaanza kufundishwa. Ukifundishwa yale mafundisho yanakuwa ni roho. Roho ile inaingia kwenye utu wako, ndo inaanza kuendesha utu wako. Ndio maana kuna mtu ambaye amefundishwa kula nyama za watu. Huyo mtu ukikutana naye na miaka 15 20, utapata kazi kweli kumzuia kula nyama za watu, kwa sababu roho aliyokula, aliyomezeshwa, roho inayotawala utu wake ni roho ya kula nyama za watu. Maovu mengi tunayoyaona, watu wanafundishwa, wanapata fundisho ama kwa mazingira yao au kwa wazazi wao, ama fundisho kwa elimu duni ambayo haiko controlled sana na Mungu ambaye tunasema tunataka kwenda mbinguni. Sasa anaposema lazima utokee mbinguni, maana yake lazima upate fundisho la kutokea mbinguni. Lile fundisho lije libadilishe mafundisho ambayo umekwisha kufundishwa, libadilishe utu wako, libadilishe content, libadilishe hazina zilizoko kwenye ule utu wako. Hilo fundisho ni roho. Tulisoma katika Yohana hiyo 6 mstari wa 23, Yesu anasema maneno ninayowaambia ni roho. Fundisho ni roho. Kwa unapokea roho kutoka mbinguni kupitia fundisho. Ile roho ambayo ndio roho ya Mungu inaingia ndani yako, inabadilisha utu wako, unaanza kufikiri tofauti na watu wengine. Unaongea, unatembea, unaishi, unafanya mambo yako tofauti, kwa sababu unafanya kulingana na fundisho ambalo umekwisha kufundishwa la kutokea mbinguni. Kwa hiyo wewe sasa ukishapata hilo fundisho ukalipokea, maana yake umetoka mbinguni. Umetoka mbinguni. Uko duniani tunakuona unatembea, lakini umetoka mbinguni. Utu wako sio wa dunia hii. Utu wako ni replica, ni kipande, ni hazina, ni sehemu ya utu uliotoka mbinguni kupitia fundisho fulani ambalo lilikuja ukalipokea, ukaliamini, ukakubali lile fundisho liweze kubadilisha mtazamo wako, kubadilisha namna unavyofikiri, kubadilisha namna unavyoongea, kubadilisha namna unavyo interact na watu, kubadilisha namna ambavyo unatembea na kufanya mambo yako. Hilo fundisho ambalo liliingia ndani yako limekufanya wewe uwe ni mtu wa mbinguni. Uko duniani lakini umetokea mbinguni. Na Yesu anasema hakuna aliyekwenda mbinguni isipokuwa yule aliyeshuka kutoka mbinguni. Unataka kwenda mbinguni? Jibu ni ndio, nataka kwenda mbinguni. Kanuni ndo hiyo. Kanuni haiko katika kutenda maneno, kutenda matendo mema peke yake. Kanuni haiko katika kufunga sana, kusali sana. Kanuni haiko katika kuwahurumia watu. Kanuni haipo katika kanuni haiko huko. Ni kweli hayo matendo ni matendo mazuri na haiyamkini yanaweza akaambatana pia na fundisho la mbinguni, lakini matendo hayo pekee kama hayajatokana na fundisho la mbinguni, maana yake hayo matendo nyuma yake hayana roho ya mbinguni, na kwa sababu hiyo hayakupi wewe justification ya kwenda mbinguni. Wale tu walioshuka kutoka mbinguni ndio wanaweza wakaenda mbinguni, sawa sawa na Yesu alivyokuwa anafundisha katika alivyokuwa anaongea na Nikodemu alipokuwa ametembelewa na huyu Bwana wakati wa usiku. Sasa sisi kwa sababu ni wanafunzi, mimi mwenyewe ni mwanafunzi, na tafakari na tafakuri yangu inaniambia kuna haja ya kuweka utofauti. Fundisho la mbinguni ni fundisho lipi na fundisho la duniani ni fundisho lipi? Kwa sababu kuna watu ambao wameshikamana na fundisho la duniani wakadhani ya kwamba wameshika fundisho la mbinguni, wakati sio kweli. Na Yesu katika baadhi ya mafundisho amezungumza, na Yohana ameandika akasema, roho yoyote ambayo haikiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwamba Yesu alitoka mbinguni akaja duniani akafa kwa ajili ya dhambi za wanadamu, akafanyika kuwa kafara, akafanyika kuwa kafara kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Hiyo roho, hilo fundisho ambalo linapinga huo ukweli ni fundisho la duniani. Na kama ni fundisho la duniani, maana yake ukiliamini na kutembea nalo hujatoka mbinguni.
Na hauwezi kwenda mbinguni kulingana na maneno ambayo Yesu alikuwa ameongea hapa mwenyewe. Huwezi kwenda mbinguni kama hujatokea mbinguni. Kwa hiyo ifike mahali tutafakari fundisho ambalo tunaliamini. Na mimi kama mwanafunzi naendelea kujifunza, kwa sababu fundisho sio moja. Fundisho ni elimu, ni ufahamu ambao unatoka mbinguni katika maeneo mengi, na huwezi kusema umedaka fundisho umemaliza. Hapana, unachukua sehemu na tunaendelea kujifunza kila leo. Mimi ninajifunza, wewe unajifunza, kila mmoja anajifunza. Vile unavyojifunza ndivyo unavyopokea ile roho, ndivyo unavyopokea utu wa mbinguni, ndivyo unavyopokea utu ambao ni wa tofauti. Na ukipokea utu wa tofauti wa kutoka mbinguni, kwa lugha nyingine ni kwamba umehamisha mbingu imeingia ndani yako kupitia kwenye fundisho. Na kwa hiyo roho ya mbinguni ndiyo iliyoko ndani yako, ndiyo inayokuendesha, ndiyo inayokusimamia maisha yako, interaction zako, matendo yako, kazini, mtaani, kila kona. Unaongozwa na fundisho la kutoka mbinguni, unaongozwa na roho ya kutoka mbinguni. Kwa hiyo wewe ni wa mbinguni na una sifa ya kwenda mbinguni, kwa sababu huko mbinguni ndiko ulikotokea. Unaweza ukaenda huko kwa sababu ulitokea huko. Wale ambao hawajatokea mbinguni, andiko liko wazi, hauwezi kwenda mbinguni isipokuwa umetokea mbinguni. Tuendelee kutafakari pamoja, na katika tunavyoendelea na Kwaresma na Ramadhani, tutafakari kwa pamoja. Unataka kwenda mbinguni, lazima uwe umetokea mbinguni, na unatokea mbinguni kwa kukubali fundisho lililotoka mbinguni. Lile fundisho linabadilisha maisha yako, linabadilisha utu wako, unaanza kuishi na kufuata fundisho hilo. Ukifanya hivyo, unakuwa na uhakika wa kwenda mbinguni. Vinginevyo bado. Tuendelee kutafakari pamoja, na nikukaribishe kwa session nyingine inayofuata ya tafakuri. Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine.